Lakini kwa sababu watu wa Mombasa waliamua waniinue, saa hii ukizungumza siasa za kitaifa huwezi kuzungumza bila kutaja jina la Hassan Ali Joho. Na hayo yote ni kwa sababu ya watu wa Mombasa, baba zangu, mama zangu. Kama kuna muda, ile ndoto yetu imekaribia namna hii, tunaiona na macho hivi, inaenda kuiva, ya kuhakikisha kwamba Raila Odinga amekuwa rais ni sasa. Na nataka kuambia yule yoyote ambaye anakuja kuambia mufanye jambo lingine tofauti, anawahada. You cannot invest in someone or in something mpaka saa ile inaenda kuiva ndio uambiwe uache. You can't. Huwezi panda mti uupalilie uutie mbolea, wakati umeanza kutoa matunda mtu akwambia wachana na mti. Itawezekana kweli? We must review port operations and SGR operation the moment Raila Odinga becomes the president of the Republic of Kenya. Tumekubaliana? Lazima tuzungumze mambo ya uchumi, mambo ya ardhi, mambo ya ajira kwa watoto na vijana, mambo ya mashamba. Tena leo nimeambiwa kuna shamba hapa leo tulikuwa tunashughulikia sisi kama kaunti na serikali ya kitaifa. Wale mahasimu wako leo watu wanaenda huko kusema shamba wao wanashughulikia. Wanashughulikia nini? Shamba tushapanga wenyewe. Mimi nasikia kuna watu watembea tembea wanazungumza na watu mitaani, lakini hawataki kheri yetu, hawataki mema yetu, hawataki mema. Now you have to be careful. Mkirudi nyumbani muzungumze na kina mama na watoto wetu. Hatuwezi kuchukuliwa kiholela holela. Mimi nilikuwa namwambia Mheshimiwa Mishi juzi, sijui na Badi, kuna watu ambao wanazungumza. Mimi unajua tabia yangu si ya kusema watu. Kwanza wenyewe wale wapinzani wetu wakija hapa, ajenda yao ni Hassan Joho. Mimi I'm not running against anybody. I am campaigning for Raila Amolo Odinga to be the president of the Republic of Kenya.